Niwajibike mwenyewe kwa sababu kuna mpuzi amevamia kituo, na lazima tuishi kwa maneno yetu wenyewe. Sasa nimesema mwenyewe, halafu nachunguza nakuta ukweli, halafu nikibaki nitakuwa mpuzi mimi ambaye nimewaambia watu nikikuta kuna ukweli naondoka, halafu nabaki madarakani, nitakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana mimi ni mtoto wa Mzee Nnauye. Mzee Nnauye alikuwa jeuri, alikuwa jeuri. Hii ukifika mahali usiyumbishwe na cheo, yumbishwa na msimamo uliouweka kwa ajili ya watu wako. Na mimi naamini hilo ndio linalokupa heshima, sio kuyumbayumba hivi. Njaa hivi watu wote hawa, mimi sitashiba kwa watu wote hawa. Hata ming'oko tutakula, mambo yataenda mbele. Chama oye! Sasa kocha ameamua Nape pumzika pale. Tusimuudhi kocha, hatuna sababu ya kumnunia. Mimi ni mchezaji bora, mechi ikikamata hakuna ujanja. Uwe mchezaji bora, rudi uwanjani ukafunge magoli. Pressure ya nini? Pressure ya nini? Naamini mmenielewa. Sasa kwenye sakata hilo kuna mambo ya kipuuzi yalifanyika, hayo nitayasema. Sakata lenyewe mmeshanielewa, ila yale ya kipuuzi machache nitayasema. Nikiwa Arusha ndio rais alifanya mabadiliko. Wakati nikaahirisha shughuli zangu, nikawa narudi Dar es Salaam. Nikiwa njiani, watu fulani wakaweka kwenye mitandao, hapa nikamatwa, kuweka mpaka na namba za magari. Nikajua hawa wajinga watumia akili, wanasema Nape amekamatwa ili waandishi wa habari wasikutane na Nape. Nikawaambia Nape hajakamatwa na niko njiani na kwenda Dar es Salaam. Walipoona hivyo wakaamua kucheza sarakasi zingine pale waandishi wa habari walipokuwa wananisubiri, wakaenda kuwaondoa kwa kutumia nguvu ya dola. Waandishi na hapa lazima niwe mkweli, unajua nilifanya nao kazi vizuri, na wao wanajua nilikuwa mtetezi wao wa kweli, na bado nitaendelea kuwa mtetezi wa uhuru wa wanahabari kufanya kazi zao, kwa sababu tusiporuhusu uhuru wa habari katika nchi yetu, tunatengeneza kaburi la kujizika wenyewe.